Refresh.
And on to the next one we have Double DIDA, namzungumzia Dida kutoka pale Mashamsham on Wasafi FM. Leo bwana ameamua kuwajibu walimwengu wote wanaosema hadumu kwenye ndoa, sababu yeye Dida ana kipato kikubwa ambacho kinamtia jeuri. Alo.
Tukasema
Tatizo kwani aliyenioa mwisho si alikuwa naye ana kipato chake? Si alikuwa mtu mkubwa? Sasa kama mbona hao wengine waliopita wadogo na wana uwezo wao? Mimi siangalii kwamba una kipato chako, cha msingi ni mapenzi ya dhati. Basi. Ikikosekana na kula zangu bunda, sina shida.
upate mapenzi ya dhati
Ah, babu we, mambo mengine ya ndani zaidi, vya ndani zaidi.
mpaka tumeingia kwenye ndoa, kwa sababu naamini kabla ya kuingia kwenye ndoa ni mtu ambaye mlikuwa mnafahamiana kwa muda mrefu.
Yo, kwani kusifahamiana mtu si anaficha makucha yake kabla hujayaona? Ukishaingia ndo utajua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo nisha salenda.
Tulificha makucha.
Ah, we, sitaki kujua kama nilificha, lakini sasa hivi na enjoy.
Sasa hivi uko single.
Na enjoy. Niko single, na enjoy.
Uko tayari kuingia tena kwenye ndoa?
Of course mimi hata sasa hivi nikikwambia na application.
Ya ndoa tena?
Application ya ambayo watu wameamua kufungua application kwamba tatizo ni nini, tunahitaji kumuoa. Sasa hiyo application wabaki nayo tu, lakini mimi na maombi ya ndoa mengi sana. Kwa mimi maombi ya ndoa ni mengi sana kwangu. Ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye watu wananijua. Mimi sio mwanamke muuni, mimi ni mwanamke mtafutaji, mimi ni mwanamke mpambanaji, na mimi mwanamke sitaki kuzinguliwa. Ukinizingua na mimi nakuzingua. Yaani ndio niko hivyo. Sisubiriki eti unizingue ili iwe nini sasa kwa mfano.
Dida na kiburi ndio maana yupo kwenye ndoa.
Sio kama na kiburi. Hivi unanipenda, tunapendana. Niletee kiburi mambo yanaenda. Kwa nini nikuletee kiburi? Unatakiwa unipende na mimi nikupende. Sio kama unipende wai nianze kukulazimisha kuwa na mimi. Kitu ambacho hakiwezekaniki Mchaga. Unatakiwa tupendane. Mapenzi sio mmoja awe mwizi mwingine awe tapeli. Unatakiwa mkiamua kufunga kazi ya kupendana mpendane kweli kweli. Lakini wewe unaenda kuniletea mimi mambo ya yaani wewe nani kwa mfano. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Kaka yetu sasa ambaye anataka kumwoa Dida mke wa pili, ujue hiyo nafasi haiko eh? Yaani kama kuna mtu ashaoa alafu akataka kumwoa Dida, kumwongeza kuwa mke wa pili na kadhalika, majibu yake ndo haya hapa.
Hapana, siwezi tena, sitaki tena, siwezi tena, sitaki tena, sitaki kabisa hata kusikia. Mtu akiniambia habari za mke wa pili, sitaki hata kusikia. Nimeyaonja, nimeyaona, sitaki kusikia. Sitaki kusikia. Siolewi mke wa pili mimi tena maishani mwangu.
Pulizwa nini?
Ah, sijui. Sitaki hata mke wa pili mimi. Sitaki kusikia mke wa pili mimi. Sitaki kusikia. Sitaki.
Umepigwa na kitu kizito.
Waone tu. Waone, sitaki.
Vipi kuhusiana ndugu yetu mzee Yusuph? Maana katikati hapa tukasikia tena mimi nilipokonywa Dida mtu wangu nampenda, nimekufa nimeoza
MZEE YUSUPH naye anatafuta kiki zake tu mjini atembee, lakini mimi sijawahi kuwa na mahusiano na MZEE YUSUPH. Mke wake namheshimu sana, mimi namheshimu MZEE YUSUPH sana sana sana. Naangalia kazi zao, lakini unajua tena mjini ukitaka kutoka unaona nani talk of the town, umenielewa? Lazima lakini MZEE YUSUPH ni ndugu, family, mshikaji wangu sana. Hana shida na mimi, lakini hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Wala hakuwahi kuwa na mahusiano na mimi. Alafu mshikaji niliyekuwa naye awali alikuwa anamjua, kwa hiyo hatukuwahi kuwa kwenye mahusiano hata siku moja yani.
kabisa.
Kabisa kabisa.
Okay.
Na mimi siwezi kuolewa na MZEE YUSUPH jamani.
Kwa nini? Kwani sio mwanaume?
Hapana. Yaani mwanaume arijali kabisa ni mwanaume ambaye anaweza kuoa wanawake watatu, wanne, watano. Lakini mimi siwezi mwanamke matala, mimi sitaki matala.
Okay.
Sitaki matala. Yeah.
Bwana basi sawa, sisi tunashukuru kwa time yako Dida.
Nashukuru sana kwa umbea wenu, karibuni sana kwa sababu nyinyi ni wambea wa jiji la Dar es Salaam, na Mwenyezi Mungu awajalie mpate vioma vya jioni na vijipu vya hapa na pale. Sasa ni Mwanamila.
Refresh.